Unapata? Usijichanganye. Na ndiposa unakuta kama ni wasichana ama vijana hawezi kuoa ama kuolewa. Nilikuwa na dada mmoja juzi hapa ananiambia madhabahu ya manga gechemka mzabo bana nebona baka nebona ng'ombe na mbuli aya nini kazi ha hiyo haiwezekani. Haleluya! Unajua hiyo kitu ndio imetesa watu. Hata wale watu wanakujaga hapa walizoea huko, walikuwa kwa muganga kusha muganga userelunyu matukufu ngade golema senove buyanya shikansi. Oh dada katika naso tufunge sumaya matukualinga senove buyandone kwa vilingo viu ai nini na mambo inatendeka. Hello? Bwana asifiwe sana. Ninyi mnastuka, ni mambo inatendeka. Na unaona sasa watu wamezoea kuchanganya Mungu na miungu, Mungu na miungu, Mungu na miungu, na mpaka kusigana na Mulungu nako Bwana Mulungu asi tena Yesu hapana Mulungu wa mgondini wanasikira bantu bambi kimbanga Mulungu wa mgondini acha ngoma biko. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, lazima tuelewe ni injili gani tumeamini na ni Mungu gani tunaomba na ni Mungu gani anayezungumza nasi mambo ya mbinguni. Hiyo ndio sasa kitu ambacho natakiwa watu wajue. Na Yesu hakuja kuvunja mambo ya Torati ama nini, alikuja kuziweka nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ambacho kimetesa watu saa hii, mtu ameenda akashikilia dini na huko anasema nataka Yesu. Unafikiri utatoboa? Mimi wanaeleza watu, hata kusoma Biblia vizuri unakuta kuna mahali Yesu alikuwa anaenda anawacha wanafunzi wake kama hapo. Haleluya. Anaenda huko mbele, anaenda kuzungumza na mambo mpaka kusigana na vandu basha kubikuta. Kama unataka Mungu mpaka ujitenge. Bila hivyo wapendwa, kama mwakunda mseto, endeleeni tu na msako wangu cha utasikia nduru. Maana saa hii kuna operation kubwa sana mahali kuna miungu he? Kakadieni tu. Kuna watu wamemezeshwa hata mairizi vivyo vifo vikae samago kaya danganya na mganga hatutakaa kama mawe. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kinatesa watu. No? Saa hii watu wamezoea ile injili ya kubembelezwa. Mimi wanaeleza watu, mimi sijapewa ile injili ya kubembeleza watu. Atausha mchungaji unilele. Tulikuwa na mchungaji anaitwa ni Wamkuna. Bwana asifiwe sana. Akianza kuhubiri, maana kulikuwa na Waswahili na Wakikuyu. Sasa isi dedeko nikisikira kindo Kikuyu sana, nikajifundisha mpaka nikawa translator wa Kikuyu. Na kabona kwa mtafsiria. Seshwevi agenda ngera abefunya vadushoke gera nyei kwa kama anahubiri mambo ya nini ya Noa wakati ya maji. Na kama nikufunye vadu. Bwana asifiwe sana. Na kukasinziwa kama lui. Sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nililewa hivyo na vile vile Mungu alinipatia ungangari nikawa ngangari hivyo hivyo. Sasa mimi sibembeleza kubembeleza, maana ninajua nikikubembeleza watu wengi. Hata nilikuwa nazungumza na mama yenu asubuhi, kamwambia ujue hii huduma sio zile watu wamezoea. Mtu anakuja kunyenyekea atumsaidie, lakini wacha kubwaga. Halo? Yeye amekuja na miungu yake, anataka kujua huyu Mungu unayehubiri hapa, unayeomba hapa ni Mungu aina gani? Anakuja na miungu zake. Sio mimi kwa wakunda kumtesia. Halo? Sio kama mnanipata? Nataka muelewe. Na kama Ishiru miryosha aha. Wacha kujichanganya. Mimi malombi ndegilekwa. Ndakukakadrishiro mkono yako. Hapo usirudi. Bwana asifiwe sana. Maana ninajua ile kitu ambacho mimi ninawaeleza. Bwana asifiwe sana. Mimi ninajua ile kitu nilipewa na Mungu. Na ninajua ni watu ngapi ambao wanatakiwa kusaidiwa. Na ninajua watu ngapi watakuja hapa vigorege kwamba sidedelega malaka madhabahu ndekiko. Sisi tulikuwa na watumishi wa Mungu. Nasema hata kama mimi nilikuwa nakataa hiyo kitu hakuu, lakini nimeshakubali kitu iko. Halo? Sasa bwana wewe, dongo sasa shikwa viongozi wa Mungu. Unafikiri ni heshima kubwa namna gani? Halo? Na oho kuichi aha kuko kwa wana tu kama mchezo. Endelea mchezo. Hivi saa hii watu usiku na mchana wanapiga simu. Kwanza Nairobi saa hii wanasema nini kafunguliwa bwana? Mpaka si nini simefunguliwa. Kuja Nairobi. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa Taita niko na viporo mingi. Nitaenda Nairobi kufanya kazi gani? Maana nikienda Nairobi nikipiga simu naingia Nairobi watu kutoka Kisumu watakuja. Tunakumbuka siku ile. Watu walikuja kutoka Kitale, kutoka Busia, kutoka Tororo, si kutoka wapi?
Mpaka Uganda.
Mpaka Uganda. Eh? Na hiyo madabda bamseidwa kwacha na mlungu wako na kusesegele chako kwa chatima ndikira mlungu abekeni. Abe manyo kuta manyo wo mlungu. Ha? Tena. Watazidi kuokolewa. Tani mbonya bada. Bwana sasa. Ni mbonya bada. Madam, tutafanyaje watu? Eh? Sije. Ni mbonya bada bana. Eh? Wacheni mimi nataka niwaeleze. Kila siku mimi wanawaeleza. Hii nguvu ya hapa sio ile watu wanacheza nayo. Kuna mtumishi mmoja alienda akafanya huduma. Mwingine akasema, oh, nabesikira wako mtumishi Joseph. Ekunda nabesikira wamevunja madhabahu sana. Mimi sivunjagi madhabahu. Mimi nina kudisconnect. Maana akashake chikana kadabaki anyasha. Unajua ndio watu hawajaelewa Kiswahili. Sasa mimi nakutoa katika gera mwana wangu beni Mwachala, nikutoe kwa beni Mwachala, nikuweke kwa madhabahu yako. Yako sasa. Bwana asifiwe sana. Ujenge yako. Wacha kashawa gabeke mao. Wacha ile kina baba. Ujenge ya. Bwana asifiwe sana. Na sasa unakuta watu wengi wako na shida. Watu wengi wende sigila ng'ombe taurisi. Ile hakuna mali itaenda. Ilishana kana magano wao. Anyana kuifunga toya da kungumuzo da chalaganya huhu kama manyadeni yako. Ani tuachane na vitu za hawa watu. Mimi nataka niwafungue watu waelewe. Eh? Bwana sasa. Wachana na vitu. Mimi nikiwafundisha wapendwa, hebu nisikizeni na ujinga wangu huu. Tulipewa ng'ombe. Unanipata? Na hiyo ng'ombe ilikuwa karibu kutumaliza. Kila mwezi napeleka kwa dume 200. Mpaka mwisho wake tukaambiwa na mwenye boma na mwenye dume, hai mao huyu ndio alikuwa anapeleka. Mako kwa be noni ya njau yako. Sasa Bwana sasa. Na wacha nikuambie mambo ya madhabahu wapendwa, kama hatutakubaliana nayo. Dada sukuruskaoru. Tukasema wacha hii ng'ombe tuiuze. Ngaza na mkapo hata gana ni mali basi kanao. Ukakurisha kurisha chongo. Hai kuiuza banza. Ya kutarumisha wewe ni bibi yangu, wewe akutarumisha wewe kumeria ng'ombe. Wacha ng'ombe tuiondoe. Hata kama ni kuipatia na tuipatia. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaeleze mambo ya madhabahu muelewe. Kaizira na huu ni kitimbo timbo cha kindo cha ng'ombe. Lakini mwenye anakuja kununua, oh, cha mpaka kaiwada boru. Hai. Tando Sambu. Halo? Wapendwa, ukisikia nafundisha mambo ya madhabahu si kitu rahisi. Nasikia mama Tony. Kwa hivyo na nikitimbo timbo cha ng'ombe na yasi sine kweli. Lakini huyo mtu kaka wewe ruwa ai ndugu. Tani kutesea bana ndugu. Ya mwana wa mgongo hao. Atese funya kilo mfunga ndugu. Na wo dede kana ngongoni amesha ngongoni sana ya amana ya bonyo na chumvi. Bwana sasa. Hata angu iseva hai. Yako na mavuta. Hivi. Ah, ndugu. Yachene kwa elfu lipo.
Sita.
Mimi nataka nikueleze mambo ya madhabahu uelewe.
Na hiyo pesa karibu ituue tena.
Hai. Halo? Ndiyo mimi huwa nikikueleza kitu, wachana nacho na wachana nacho uende mbele.
Mbele.
Ukiwachilia vitu za pande ile, imesha vako vya chaveni. Maana kuna zile zako ulipangiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi nilikuwa nazungumza, nafundisha wachungaji. Wachungaji nawafundisha mpaka tena wakanifuata hapa. Ilikuwa Thursday. Wednesday nilikuwa Veruma. Thursday nilikuwa na wengine hapa. Ile vile ulifundisha nilikuwa nataka mpaka nimalizie ile huduma kabisa nielewe. Tulishinda nao hapa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia mambo ya madhabahu usipoyaelewa, madawa nani mchezo? Na si kwamba ndio kirilo daka. Si kwamba ndio kuvelomba. Halo?
Halo.
Kuvelomba sana. Unaomba sana. Lakini ujue katika ulimwengu wa kiroho ndio kuko Kanani, koka Misri na kuko koka mtumwa. Unapata? Katika ulimwengu wa kiroho maisha yako ile unayoishi unaomba na kufanya nini, lakini ufikii ile uwezo, ile ukweli wa Mungu bado koka hao
Misri.
Misri. Maana wa Misri ndio watu wa kuwatesa watu wa Mungu. Watu wa Mungu waliteseka wakiwa Misri na Mungu wao. Halo? Kwa sababu katika geti ya Misri kulikuwa na miungu, lakini hapa katikati ni Mungu. Na walikuwa na nguvu kuliko wa Misri. Lakini kupata ile faida unayotaka kuipata huwezi kupata. Ukifungua kioski, ukikopesha mtu halipi mpaka mwenje amekindwe kwa chifu. Maana ni madhabahu. Unajua mtu achako pande na shida. Wewe ndio uko na shida. Kaona kusema nyama. Hapo nafikiri yule mtu amekuja kukopa cha kulipa ati ndio uko na shida. Eh? Hello? Bwana asifiwe sana. Ile nguvu Mungu ananipatia. Eri mikalma lake kumbe mundu anekelo pesa ukashoka meria. Na mikalma lake ai abo kiracha se imo. Hungera enda sha enda sha. Wona? Nafunga mkumbu nasinda kazinyi. Na wona chalala njala naba. Wao unasema mambo ya nini ya madhabahu, hapana cheza na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nachimba mihogo miri ya manga matingini ndio ichemushe meta na kuko uzika kuvadeke vana vula ngeno kuvekwa nyama ndio.
Hapo ndo alituwezea
Unanipata?
kusasaria watoto.
Unanipata? Sasa madhabahu, shida ilikuwa mimi ndio nilikuwa nimekamatwa na madhabahu. Na wakati nilipong'ang'ana na kujitoa, mimi nilikuwa nafundisha hapa siku moja, madhabahu wataenda na mpaka watakuzika. Unanipata sasa? Na vikakurika, utakuwa ni mtu lakini utakuwa yaani Unasikia mama nini? Hata ukadedanya na mwana ukuneka pesa hawezi kukupatia, maana pesa haiwezi kupatiwa maiti.
Ni kweli Apostle.
Yeah?
Ni kweli Apostle.
Halo?
Halo?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pesa nini marne kwa maiti? Au maone pesa ni kwa maiti? Halo? Sasa lazima uelewe yule mtu hana shida. Shida ikakweko. Na huyu ni Mungu ambaye anakufundisha, anataka tujue mambo mengi. Ilikuwa mimi nikilala, mimi mwenyewe nilikuwa najitest. Hata nijipake marashi gani, ninanuka mimi kwa sababu walikuwa wamenizika. Unanipata? Sasa mtu karikwa anakuwa na meno yangu ilikuwa inaniuma usiku na mchana, na inatoa damu usiku na mchana, lakini nilijua shida iko wapi. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa inaenda inageuka. Saa ingine hata nikilala mimi nikisikia na nisikia kama reko nguve ralala hao. Pengine kuna nguruwe fulani ziko hapo. Lakini najua ni wale watu vile wanafaa. Nilipong'ang'ana nikang'ang'ana, wale machairman waliokuwa wanafanya hiyo kazi vikalemka na hiyo kitu kaisha. Naona sasa? Sasa madhabahu kusema na kila cha rahisi. Ndio mimi nataka nikufungue uelewe madhabahu kama dacha malaga madhabahu, ama tumekuja kanisa tunafundisha mambo ya madhabahu, usijichanganye. Unapata? Usijichanganye. Na ndipo unakuta kama ni wasichana ama vijana hawezi kuoa ama kuolewa. Nilikuwa na dada mmoja juzi hapa ananiambia madhabahu ya manga gechemka mzabo bana bana nebona baka byabona ng'ombe na mbuli. Aya nini? Simanga nichi mmanga ni kwa ngofuka. Eh? Hata si afadhali oenda kwa bako bakaba babanga bifu hilo ni won, lakini hawaendi huko. Byabona ng'ombe na ng'ombe niko. Sasa ambia mambo ya madhabahu, watu wasipong'ang'ana na kuvunja madhabahu watateseka.
Na anasema ukweli. Mimi nimesikia tu mmoja wa ukoo alikutwa na mbuzi ya mtu.
Sasa hata mimi nimefanya huduma hii, unaona kama sehemu za huko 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 pale tulitoka, unakuta huyu ogodonya na nguvu, huo godonya sio hata na koshi, huo godonya na kitu na nguve nguve bivyeshu.
Sasa
Bwana sio sana. Sasa kwa sababu ni yale madhabahu, nguruwe ikipigwa namna hii, nguruwe inakaa tayari. Maanake ni yale madhabahu za huko. Siko unanielewa? Sasa mtu kama huyu unaenda kufungwa miaka ngapi? 10. Tena hafungwa hapa karibu. Afungwa kwa Kamiti. Sasa Bwana sasa. Sasa wewe madhabahu oni kama dada sekata. Kada kaboko. Sio rahisi. Na wanakufuata. Ai? Ichwa idea. Hey, washano iridiana wao ya mwaibele bele dada. Si ati mchezo, wameshajua kwamba huu mtu huyu wadumbwe kamba. Unanipata sasa? Wadumbwe kamba. Sasa wanafuata male kamba inapitia. Wanafuata. Oh, no. Ha? Kwenda hawe na waishi putu. Hata pindi walikuwa wamekuja na wewe hapa. Mwisho walikuwa ashakusefu wadi anyasha. Lakini wapi? Ana Ile mwisho garo kwa chazia na choka kalomba kwa sikira kwa bwana na dilozi isa kumugaluka kwenda gochwa niko kusikira mfano kwa Bwana Yesu. Yaani malombi bado ndio siriege. Sasa ilikuwa imekatwa juu kwa juu.
Lakini unajua anasema ukweli.
Ni kweli.
Hiyo kitu imenipata juzi. Niliomba, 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 usingizi ikanipeleka.
Mm.
Nikiwa nimelala nikasikia kwa ndoto sasa, na si ile usingizi mzito kama ya mchana. Mimi nikasikia kama nyoka imenilalia hapo kwa mguu. Sasa nikaanza kung'ang'ana pia kuomba kindoto. Nikaomba, nikaomba. Sasa nikiwa naomba, mimi ndio najaribu kushika huyu mzee anisaidie. Na lakini mzee nilimrarua mdomo kindoto hivi, alafu akashtuka akasema nini? Umeona? Sio mchezo.
Bwana Yesu sana. Sasa tunapopigana kumanya hii, sisi tuko katika jeshi.
Sio mchezo. Ndio.
Na tukiwa katika jeshi lazima uelewe. Sio unanipata? Na kama wale wadada wako na mabwana. Ukiona mzee sejoko kidada siko kungi manyareko switch rangiazi, usiwachilie, ng'ang'ana sasa kuzichomo.
Ndio.
Kuchomoa.
Ni kazi.
Sijui kama unanielewa.
Usione watu wanaongea.
Sasa watu wengi hata unaona kama mama ameokoka, dada umepewa kazi, usilale. Halo?
Halo.
Si ati ulale.
Unaona anasimama hapo hivyo.
Unasimama guard.
Ni kazi hiyo.
Maana wewe ndio utamkomboa. Maana wewe mwenyewe unaanza kuangalia mbele hii. Wakati dikilo bwana. Kwanza ndede chimlu. Ha? Kwani sijiulize wakati tuliona hatuku handedeko ndedene Mulungu. Na tulikuwa tunaitana mahani atakuwa mahani. Sasa saa hii tumemjua Mungu. Ni kitu gani tena kimetokea? Halo?
Halo.
Sema damanya Mulungu wasere. Taniko mbaga ya Bwana. Kwani huwezi kujiuliza?
Itagawaka.
Eh?
Nang'ang'ana.
Halo?
Sioni anasimama hapo hivyo. Ni kazi.
Lazima ung'ang'ane. Na kung'ang'ane tusikue katika zile Richard ndifumie. Mimi wanaeleza watu. Kukajifananisha na Richard Fumi male pale vaichi kutilimenitarelinga
23.
23. Basi huwezi kusoma kama leo 23 ilikuwa imeandikwa usome Mathayo 15 mstari wa 26. Huwezi kurukisha, ni hapo hapo sisi hatuko. Na kwa sababu ni roho wa ulimwengu mlazi wa baba kazi. Wakati watu wanakufa na kansa, tanko kwenda lombelwa na malombi ka uko mlungu. Wakati mkwame kuka kifu, tanko kwenda lombelwa na malombi ababu uko mlungu. Wewe saa ngapi utapata ukombozi?
Hakuna.
Eh? Kumu. Kwanza hizi madhabahu watu wasipojua, watu wako na shida. Juzi mimi nilikuwa nafundisha watu waelewe, na Mungu amewachilia neema, amewachilia kibali, Taita ifanye nini?
Kombolewa.
Ikombolewe. Mpaka sisi wachungaji tufanye nini? Tukombolewe. Mpaka ninawauliza wapendwa, kama wewe ni mchungaji, mzenyu vile amboveko, usipong'ang'ana ukajitoa wewe mwenyewe kwa dalo mbanya na Yesu akoboru. Sasa tena kwako ndio itakuwa kali, maana kwa nchi uloli wao awamkanjangana banja mburi zako so napata baraka na ukawenja sadaka na kutoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu akashaka vya lavia, maana ile bado huja disconnect. Ndio unasikia watu wakitoa sadaka zao hapa, wengine yeye ufumaga aha ubusamzi nywa kwa ngukurafu. Sio kama unanipata? Eh?
Unaanza kusema ile mzee ile ni ya nini? Ile ni devil worship. Hakuna. Biblia hapa inasema katika Malaki kwamba ukishatoa dhabihu zako, mimi Mungu, Biblia inasema kwamba mimi Mungu nitakuwa shahidi mwepesi kwa mzinzi, kwa mchawi.
Kwa mchawi na juu wanaotuonea na wale wanaotuonea.
Na mpaka sasa. Sasa wewe unaanza kutoa dhabihu yako hapa na asha bado ndio kujibonje ba. Ndio kumbe kuna kusiga. Halo.
Halo.
Unajua mambo mengine sisi hatusemagi sana. Leo nikafanya huduma mahali pengine. Sasa unajua watu wameshika mara ngapi? Sio mnanipata? Ah, bado hamjanipata. Mnanipata madam? Eh? Haleluya. Unaona watu walienda na wakaingia pande ile na wakafunga minini mpaka nati kabisa. Sasa wakafunga na wakaja wakakufunga wewe. Sasa wewe huko kwa Mungu koka mbangare wako na ki. Sasa mimi niko kwa Mungu, ninajua ni wapi nimekufungia. Huyu kama mwingine akikuja, hai ababa nabo mwandu nechibeleka Mulungu.
Hai. Na ni wewe umeufunga.
Yaani kuika nisenyi, niko kanisani, mimi ni mzee wa kanisa.
Hai.
Lakini nakaishachia. Maana nilienda kanisani na mzigo yangu yote. Nengia na mmanga wapo, nengia na kirumo chapo, nengia kama wale nilikuwa nakwambia. Unafanya kazi ikifika kama mwezi wa 4 wakuredia shilingi gana na redio rishara kala rekodi 150 na alikuwa zinanunuliwa shilingi 60 60 ukinunua nyingi. Nako chakoneko. Jitu kumwambia kwawa. Na kindo na kama sina kidogo kapoiso munyo kindo na kindo kalwembe kamari mpate message. Hey. Baada ya dakika ni baada. Vele abohe. Ngera kwa vele lavie. Na hivyo unajua walikufungia anya shamba ngenya ng'ombe mwingirishia na ng'ombe ngoko nikufungio. Kukaingia huku kafuma basi hakuna kitu nasikia. Umefanya mwaka mmoja, huo wa pili ndio unakuja kuletewa redio na 100. Nini? Bwana sasa. Redio na ki? Na ika. Alafu kuna mambo ati walikuwa wanaambiwa ng'ombe kifu. Kwa nyero ng'ombe. Wala hii kavando necheni na yadima hivi putu. Na ikava ikachikadedeshwa gerede kaya chilu yavu ya nyekuru na vefuma mzaria humu aho. Na kocha kogorai hapo ng'ombe ya kwevalo yala akari ndishe na kwa nayo wanya. Sasa boss manai wana sasa ya kuyala kakoka na kisiranchi zami misho waro kwa chazero ke kamaga ing'ombe na ni akoche ni kwa kama Taita alikuwa bana rais hivyo nakwambia. Sasa rande yoko vende ronda kana kwa kikindo mbela ndu. Bwana sasa wacha tuende kwa Biblia.
Tabia mbovu.
Eh?
Mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora nyinyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote Hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anafundisha kanisa kina Simon Petro, kina Yohana waweze kuelewa maisha. Halo? Waweze kuelewa nini? Maisha. Maisha ya hapa duniani na maisha ya mbinguni. Kwamba wakaambiwa msijisumbue kwa neno lolote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pedishaki, inywaki, bwana wada, kwa sababu ndani ya maisha ya mwanadamu unapojisumbua wewe mwenyewe bila Mungu hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Utajisumbua, lakini kama hakuna Mungu hakuna kitu. Hakuna kitu. Na ndipo unaona watu wengi wanateseka katika maisha yao. Wanang'ang'ana, wanang'ang'ana kwa sababu hakuna Mungu, hakuna foundation. Halo? Kuna mambo mawili hapa nataka uelewe. Kama uko ndani ya Mungu, uko na foundation. Hata kama kutakuwa na uzito kiasi gani, lazima utatoboa. Lakini kama kwa sumbuka na ndio kuna foundation ya Mungu, utaishia hapo hapo. Sio kama unanipata hapo sasa. Na kurudisha pale Misri. Waisraeli walipelekwa pale na nini? Na chakula. Halo? Na nini?
Na chakula.
Na chakula. Lakini kwa kazi, kwa ndigire bwana kazi walikuwa nazo. Misri akilima kama ni kibarua ya shilingi 10 wasindali madi, lakini Mwisraeli wali madakika tu na wameri. Na ndio unajua ndio walijenga huko Misri sana. Choma matofali na kazi zile nzito nzito. Halo? Na kulima kulikuwa na baraka nyingi, lakini kuna uzito. Niko mnanipata hapo sasa? Na ukiwa na Mungu hivyo hivyo unateseka kama huna foundation. Uko na shida. Lakini kama uko na foundation ya Mungu, hiyo shida lazima ifanye nini? Itaisha. Lakini kama kusema Mulungu, hai wasiko, maana utaenda badala kwende hubu kwenda kwa miri na mrumba basi. Hey. Na kwa weke mwashuka nendie Nairobi nikanda kuwa ushapuswa wadwa uki mara
Ah, inafungia mnyango wa kazi kitambo.
pale sasa yanatembeka puswaka na kindo na shanga pesa nyingi sana. Tembea uone mingi. Eh? Eh?
Orusha chini.
Oh, mkufu wa maana sana. Na watu kama na gorofa na pana na gorofa. Atakwandima kusikiro kaba kaba mnyangu. Na kwenda kufungwa na wao waingia na washikana push push push. Mekwa neka kingira kindo hakuna.
Hata kwa mfungia mnyango nande nalo ukaze kuchafungwa kwenda kazi inde huko.
Wewe mfungie lakini yeah.
Mwenyewe anafungua inatoka.
Hata sijui umefunga kabisa na kifunguo. Ukirudi kuja kufungua hakuna.
Hata mimi nilikuwa nauliza hapa watu ni waizi majangili. Kwa nini wasishike hii pusi?
Hiyo
Unajua hiyo chaini ni ya pesa.
Ni ya pesa.
Unafikiri kwa rahisi rahisi hivyo?
utaishika.
Huwezi kuishika. Iko na gold tena pesa nyingi.
Obo mba vandu. Obo mba vandu.
Kama nchuma ulete.
Obo mba vandu kazini.
Hebu endelea hapo chini.
Basi ikiwa Mungu huvika ninyi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatawatenda ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa.
Hapo nko sinde kunda kumanya. Lola uzuri kwa Mlungunyi kwanza.
Kwanza.
Hapo ndio watu wanafelia. Kama ufalme wa Mungu utakuwa ndani. Aho bora bana akora kwamba kabla kuselambie omunyu abonya ba wamanya.
Wamanya.
Hata nishikula wala njala na wana nyumbeni wamanya putu ulame mwana. Na kama ufalme wa Mungu uko ndani, kutakuja mtu akikutafuta. Mbona iko usilale? Ube anela tauni ne desho na kio, Hata na nebona tangu ndo yaswa sidimanicho. Bwana Yesu sana. Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani. Mimi nakwambia hivi, wakati tulienda kuhubiri Baringo kulikuwa na uzito sana. Manake ni ujumbe wa Mungu na Mungu alikuwa amenituma. Nende ndani na bana. Na mka. Niliona mama mlevi.
Na kikapu cha wimbi.
Kikapu cha ubi kimejazwa. Kuna mhubiri yuko hapa. Nionyesheni nyumba yake. Ni mama ni wazimu. Ni yule mhubiri ni hapo. Wimbi kikapu.
Ndio.
Nimetumwa na Mungu ulee watoto.
Amina.
Isanga shakige. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine naye ndedela la shingi isededelo maru obang ojibanga mfululizo. Redio kwake yo ifunga mbuvenyi adeda kiona juu. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Yesu anawaambia hebu tafuteni ufalme wa Mungu kwanza.
Kwanza.
Nikabuya katika ulusha akasha malombi kigorwa kwamba ababu kwa Mulungu. Hebu hora ako malombi.
Abudu kwa Mulungu.
Basi hapo uzuri kwako. Sasa ukacha kwako. Nikikusoma. Unaona shida ya mwanadamu saa hii anateseka, kazi yake kwanza anang'ang'ana, wewe utakuwa ukikosa mambo mengi. Bwana sifa.
Emenyasi.
Unajua ewa useke ifunga iche kula mteja ashapacha, afadhali kae hivyo hivyo. Kwani fungia simu, afadhali kae hivyo hivyo. Sisi tuko na shida. No. Yesu anawaambia tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine baadaye. No. Na hiyo ndio kitu mwanadamu amekosa kuelewa. Wakati wa Israeli wanaenda Misri walikuwa na ufalme ndani. Na ukasoma aho programu ya hiyo kindo, kwa kuwa wakati wafungulwa waliofuma wa Misri ndio waligharamika. Halo? Wa Misri ndio walifanya nini?
Waligharamika.
Vikane kwa nguo, vikane kwa dhahabu, vikane kwa fedha, vikane kwa nguo, kila kitu walipewa. Visha ni kama walirudishiwa. Sasa mahali tulikuwa tuko sahi mahali tumefika, abasha bendige na vilango lazima watarudi.
Watarudisha.
Sasa
Amen.
Haleluya. Shemegi ama unasemaje hapo? Tama babu jireki. So amerudisha maji. Eh? Sasa kama huna ufalme hakuna chochote unaweza ukasema kikafanyika. Hapo juu nasema kwamba nyinyi hamna imani. Hamna imani. Sasa imani inakuja kama uko na neno la Mungu. Ai. Abasema bosibakala berekedeka na irumiro shesha chia. Kwamba ukakamba changu msenge ando mando adadu kuna kitu inafanyi awani waisha chia. Sasa wewe mtu wa Mungu irumiro shako shaendie hao. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe wewe ni nani na umetoka wapi na uko wapi na unaenda wapi. Haleluya.
Amen.
Kabona kwa jimanya huo wewe enda kujichanganya. Bwana asifiwe sana. Maana watakufuata, watakufuata, watakufuata. Pele kwa nyesha sisi wadakirilo putu. Siku moja walikuwa wamefanya mpangilio yao. Najua mimi Mungu alikuwa amenipatia ile wewoni. Kaacha bibi na watoto. Nikafika. Mwamanya kwa mkutano kwa kesho mwoni siku. Hey! Kwaki. Bwana asifiwe sana. Kwaki. Basi kapata malago gako kwa manyakumwa. Nika wajibu hapo kwa hapo. Gako malago mpangie kinipata. Bwana asifiwe sana. Ubugeko malago kumbe mpangie kinipata. Haya ta ako ai ai ai. Ako malago sikana na. Ai ta. Ya mone kona. Ta ta kwa me dobu ai nyabe mobaki. Wada sufuria shanga vika vikombe vako vi. Kada kachecha. Nkanywa meta zungumzege nao. Hai. Tabu kwa bora bada utabu kesho hai hata. Nkanywa chai kujiputu. Kanywa chai kombe moja. Pili nilipomaliza ngambia na ndugu bwana hii. Napata ufunuo. Sivyo kalia kumi. Olale kesho siku. Sichao. Abanu ni hai jokosha kutu kama no. Hai na umeka heshima maana nyo mwawekea. Na karudi. Kaingia kwa magoti. Anga yao jina langu lisisomeke na watoto wangu nimewatoa na bibi yangu nimemuondoa. Wafanye huko huko na nimewatawanya. Na kama watatoka asubuhi kwenda kuleta ng'ombe huko Mbololo, ikabusa nduku siku Bwana naagiza choki mizinga tatu ishuke huko. Hebu sana hena ng'ombe na choki ni leleni. Unajifanya nao dume na mimi naye mdume. Mimi ni komanda kwanza. Bwana asifiwe sana. Wale wanajifanya wanaona mbali na mimi naona, niliona mbali zamani. Ini neka kwa Yesu.
Amen.
Abo beke shachia.
Amen.
Lecha sikira sa sinsa ilinga sa. Hai fana na mwana kunda sokonola nani? Hai wakunda sokonola mchoki nyombe. Ine nese kambuona nkanya makomachao. Atubanda yenda vijana viko gepsinde seria e. Banda duka nyama. Temzimu sekunde akindo.
Yakwacheni.
Ya kwa chini. Sasa kutoka siku hiyo, acha nikwambie kitu. Ukishang'ang'ana na hao ujitoe basi. Wataanza watakusumbua sumbua, lakini mwisho wa roho ya kusika sikanena. Na wakisema sikanena kusena kuselala. Haleluya.
Amen.
Usila Nelengera mambo lede kotia. Tai akalombe lombe wapolo. Bwana asifiwe sana. Kama watu wa huko Ulaya wanatuma simu, wanatuma arafa, neka na shida huna. Sasa huko kwanya tena mimi mchungaji wako. Sio kwa huko mbele sana. Bwana asifiwe sana. Maana wacha niwaambie kitu. Weko wandu vimkalia, ushamugoso bia na ukabia na kasani. Ndio nabirie. Lakini hebu wewe niulize kitu ya maana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kweli nabirie na hichi. Lakini pia kwa haki. Niko pale hata ofisini kwangu lazima kutie kuo changu. Tamwana ikifika hapa. Bwana asifiwe sana. Maana sana sana huwa hapa naitumia kama ofisi. Tamwana ikifika hapa. Wale wanakujaga kama kuna ushirika na tuna na wasomesiaga hapa. Sasa nadachivika ayo. Nechivisa kusoke chiona andichika. Kwa kuchikanya. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anafundisha kanisa na anafundisha watu waelewe. Maana bandu vedeka vorude vimanya. Maana bandu vedeka vadini. Dini kwa zero bonya huu bonya huu bonya huu bonya huu. Lakini uzima wa milele huu huna. Baraka za wale watu wa Mungu huna. Hiyo ndio iko na shida. Makongo akashaga Misri wokoka nago. Mimi uliza watu. Kuna magonjwa ya huko. Taka kakunugia mpaka ni ikansi. Sasa dia sia kulola. Kabona keka aha. Ni baba yo. Amani baba yushomu badeluga. Amani nokumonu kosana na Mulungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni yako ni ya madhabahu, lazima tutajua hii ni ya madhabahu. Na madhabahu tukiigusa, tukivunja, hiyo kitu inafanya nini?
Inaondoka.
Inaisha. Naye Yesu akasema nini? Kusamurie sana. Takaona dachikanya sinako kwenda kwa msira kindo mizimu yako. Nenda zero ukumsengense msakutupe. Hey. Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anamuitaga Mwakilambitu. Alikuwa na fimbo kama tatu nne. Sasa mimi nilikuwa ninazijua kuzisoma. Kuna ile akisimamisha hivi kuna na mido idaga, aerial idaga. Alafu kuna ingine iko na aerial mbili. Kuna ingine wakomesha huu lakini ni kwa choko. Uko ni kwa kindo ni kwa raia. Alafu kuna ingine uko kwa kindo wa wagoru lakini kwa chilu. Uko na kindo na yaani kindo arweka kindo zigizagi hivi. Uko huyo weusi menda hivi ni kama SSS hivi. Sasa ukimwona na hiyo ujue ako kazini. Na akizungumza kama kuna watu wawili watatu kama wabendedanya nao kwa sikiro kabandoni. Ka.
Peita naye iko nayo.
Eh?
Mtu ambaye iko nayo.
Hai, wachana na vitu za watu bwana.
Hiyo iko kama kuna mzee mmoja pale kwetu ameshakufa, lakini alikuwa nayo hiyo yenye nini tatu.
Roll tatu hiyo.
Sasa hiyo alikuwa anaipaka nini rangi nyeusi.
Si rangi nyeusi.
Mti mwenyewe.
Alikuwa anaenda na uingiza chini ya mavi ya ng'ombe. Akiingiza kwa shamba inakuja rangi kama hiyo.
Sasa yeye akiwa anasafiri anavaa vizuri na hiyo anaenda hivyo hivyo. Lakini siku hizi, yani siku ile nilikosa, sikuiona kabisa alipeleka wapi.
Sasa
Kuna mtu amepewa haiwezi kukaa bure.
no. Ile ni aerial. Waichiputu. Hizi zile kama tatu ni milima, milima tatu. Na bandu waro. Waichiputu humgondi, hii ya katikati ni boma fulani na watoto wao nao.
Maskini, anaona tatizo.
No.
Na kio kama inkiro kakalomba wa kushika mafuta kidogo tu. Basi. Nasikia kinawaka moto. Naona. Sasa tukijazifundisha tukishajua hakuna kitu ambacho kitaweza kutushinda. Endelea maisha.
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi, wala nondo haharibu.
Hapo hata usiende mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Veko wandu wende mkakalilwa vemseke sadaka na mabenda mlunguni. Hapo Yesu anasema nini? Eh? Uzeni mlivyo nazo na mkafanye nini? Mkatoe sadaka. No. Sadaka ni ya muhimu kwa maisha yako, is a security kwa vitu zako uko nazo. Sasa bandu wengi wanavona sadaka yadachashikwa ni mchili.
Vinavona kuno.
Hadi ndio unaonaga watu wengi wanasumbukaga. Nilienda mahali pengine. Wandu kibiri ya kina sadaka. Kwani una sadaka ni kukuliwa? Eh? Kisoma Malaki nasema nini?
Tatu.
Hebu shoma. Alafu tutarudi tena hapo. Na hiyo ndio kitu ambacho kimetesa kanisa na boma nyingi.
Kuanzia 5.
Tano ndio na
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu ya wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Endelea.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Sema hapo chini kidogo.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiyopo nafasi ya kutosha.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ni wewe mwenyewe, hakuna hata mhubiri atakuja kuombea akufungulia madirisha. Kwa fungua kumuni. Haleluya.
Amen.
Hapo si apostolo atakuja kumangana tu waraboseke riba botere wewe wacha tufunga. Aho kwa manyakumoni kukafungua kusefungua hiyo shauri yako.
Zefunguo shauri yako.
Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sisi tulitoka hapo na kuambiwa atifunya usiku. Huwa amegorabada. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Bwana sasa.
Amen.
Mungu anateta na kulia tena, anasema Mulete chakula nyumbani kwa baba, hapana kwa mchili. Maana hiyo ndio kitu kimetesa mwanadamu. Munyango wa Mulungu ni kwa fungua kumunu. Dhabihu
Sadaka.
Dhabihu ni sadaka. Sadaka na dhabihu. Bwana sasa zaka ni fungu cha ikumi. Dhabihu ni sadaka. No. Sasa watu wengi wamezoea kwenda kanisani na sadaka ile imebaki gasukuma nuwa kwenjera Mulungu ke eri mchiliseke banda mimi hata sikulaki hizo. Bwana sasa unajua, wacheni nimfunye mtu wangu kidogo. Watu wengi wanafikirigi apostol wadabikwa niro sadaka. Hata siku moja nilikuwa naona kwa nini kwa Facebook wala nyomsha sadaka mbwa njala. Sasa waliweka kwa Facebook yangu, wala nyomsha sadaka mbwa njala kama nani abana waje. Siku hiyo ndio wakati aliandika hivyo, ndio Mungu alileta mtu akaja kuweka nini network ya nini ya wifi.
Amen.
Jinju tukuandikie kamzera ni kwako. Kaona da mana dasha sadaka ni kwako. Ni kwako.
Marumurira moro wake.
Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu mwenyewe kama mnyango wa Mulungu ikwa fungua kumo. Hapana nenda kufungulia. Hata. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine watu pana nifundisha negesa dini rakawa. Lazima kumanya kakaida zako kufunya shilingi 10 kwa mori kwa redi 40 tamara fikiri. Maana ni nende lisiga 20 rede kaisanu sanu tamara chisho katika pesa tamwangira rafiki ni 40. Maana uko funika kwa.
100 sasa ni 100.
Eh? 100 kwa mori. Si ndio zimepanda. Zile kanya arede ka 40 something. Habari manya po. Bwana siwe sana. Nechireka shika dini. Nechisheka shika. Bwana siwe sana. Sasa kasema labo gete gebankira gesukumwa bila kusesikira gande nya. Haikubariki. Unanipata? Haikubariki. Ile kitu unasikia hapa. Wacha nikwambie benki ya Mungu vile inafanya kazi. Kama umepata shilingi kama, acha nikuwekee tu kidogo, 5,000 kwa mfano. Sasa 5,000 ni pesa ngapi? 500. Sasa kama utaweka kwa Mungu, huwezi enda hospitali. Hawana kurati. Eh? Mpaka watu wataanza kukuuliza, mbele kwani yake Mulungu ki? Unanipata? Lakini kukabonya ujanja. Maana wengi wanaandika na hiyo msira kwa Bwana. Ayo wala Bwana kama nyesha shida niko nayo. 10% ya dakasaki abaja bantu kopa baba baba kopa shwara mawe emshwari kukanda vikiria sadaka ngera kwanda vikiria igana
Ya mshwari.
Twingili
ha zirada dumulo juu kwa juu.
juu kwa juu araenda.
Sasa ukienda kutoa sadaka na hujatoa fungu la 10, isha sadaka ndingiri randa kwa fungu sheku. Halo? Na ndio sponsor siku moja nilikuwa nafundisha hapa, tunavunja madhabahu, kwacha vunja madhabahu na ifungu sheku.
Halo.
Ile kitu haivunjiki. Ilishaenda Mulungu direct. Hata wale vibaichi. Hata kada kapatwa mazara sana wacha kuwa kutia. Ele mbani fuyo huko kwanza kansenye. Ubu kwa funya ifungu sheku. Ini shida ifungu sheku mno.
Hata ngara siko nabii. Hata ngara siko nabii lakini nakutabiria. Bwana asifiwe sana. Kuna dada mmoja, acha nikupatie kisa. Wenda idukenyi na usikia roho Mulungu amzera. Hebu kenjia kwa mchungaji. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho nakemesha. Wale hengemesha ndani kwa ndani. Wanako mfu wake ndeko kula na idukenyi. Ha? Ana kakoroga mu. Vana kavi wake. Ewe nda kubeka huko bwenkira kwa benu kama kudakata. Nyo vasikira bana. Ai, mawisu side.
Kwako sana.
Kwa huda. Uvya wasigarika. Kwa mtu wa idukeni. Wale ai, kwani kamfuka mabudakata. Dada kwa manya na shida, ofyo wado. Kana kapetu. Taniko kazidi. Wakadadu osha kona na ndugu mwa haki ndo ni dukeni. Yele dada he. Nesi dada kwa kirilo he. Kwa zero badali Mungu. Hebu enda kudeka kwa msara. Deka oh. Kana ka deka. Hai, tikuna kila mmoja. Na oho. Hai kwa kama udakata dada. Kwa zero badali Mungu. Ai, nesi ndasema. Alfia mama he. Ndasema ninge mfuko mtumishi. Tanasa za kikwa ngiro. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wakiwa na ufalme wa Mungu wanaelezwa na Mungu, lakini wao wenyewe ni wagaidi. Pale ukisoma nasema kwamba tangu wakati wa baba zetu mogaruka. Halo? Watu wakageuka. Na walipogeuka, Mungu hana shida na wewe. Kuomba sana sana na kufunga, kusikila bana amefunga kutamani kama kifungo cha matuku 40. Beda zakado funga hiyo 40 hata izingi ikakaba wise potoka ifo. Bwana sasa. Unajua Mungu, kama uko na Mungu, umebeba Mungu, atakaingia ndani matatu ni dada.
Masikio mwiko.
Unasikia hata wale kama ni driver wazigana no. Ngero kuona miraa yake. Maana wanasesa sasa. Hebu
Dada.
kondakta hii, mwambie huyu mama, mpatie huyu mama yuketia katikati huko.
Na
Sekekanya kavune umo atatatizika.
na ngoma idapunguza.
Hey, mzee, toa euro. Funyereshana nje. Unaona? Wanajua kuna mtu hapa ameingia ambao si wa kawaida. Haleluya. Sasa lazima ukae kimanya, oh, hapana mtu wa kawaida.
Amen.
Twende hapo moja kwa moja. Lafuma kindo lafuma Malaki Lafuma Malaki ebe ebuya kombai kwa Luka. Tukitoka kwa Luka, tumesema Luka 12. Nataka tuende mpaka 40, 49. Si.
12:49.
Nekunda aho kumanye maana bado kojiliva.
Nimekuja kutupa moto duniani,
Nanu wacha kupa modoe.
Yesu. Na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama ninyi hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, Mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mke na mkewe, mkwe na mkwe mtu.
Haleluya. Nataka uambie ujue kwamba Yesu sasa tunayemwamini hakuleta amani oreda modo. Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa ndani ya Yesu, ujue kwamba Yesu alileta moto.
Amen.
Hata kama dada yako mmezaliwa naye tumbo moja, yeye kama hataki mambo ya Yesu, lazima mtafarakana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hapo watu wengi wamepotelea. Tabela ni mwandu ni mbonya watu. Tabela ni mwandu ni mbonya watu. Tabela mwandu ni mbonya watu. Haitawezekana na hutaweza kwenda safari pale Mungu amekuahidia. Toka hapo upate baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Abrahamu anatoka na Mungu na anapewa kila kitu. Anaambiwa yeyote atakaye kubariki nitambariki, yeyote atakaye kulani kulingana na sauti ya Mungu aliyeambiwa naye. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamesahau sauti ya Mungu ambao waliitwa nayo. Wamesahau mwito ule ambao Mungu alikuita nao kwenda kajiranganya na kujiranganya ndikudima kwenda na Mulungu kupate baraka kuonesha Mulungu kundi kune paka yeye mwenyewe atakubali, ukubali uachane naye. Maana Yesu anasema nini? Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa ni nini
Takalo zaidi.
nitakalo zaidi? Kwa hivyo dada, ndugu, modo amerekusea na modo amerekwa. Sasa ni wewe mwenyewe uamue. Halo? Ni wewe uamue, maana ni wakati huu wa mwisho.
Halo.
Maana watu wengine kuna kujibadanisha na mizimu. Nilikuwa nazungumza na wachungaji. Mchungaji nasema hiyo kitu umehubiri kiko. Yesu ndio kuna kusanya wantu. Ibonya malombi di ikuchikani. Mimi niliuliza swali. Wewe ndio umeitwa na ndio uliopakwa mafuta. Wewe ndio uliotumwa kwenda sumbana na hawa na Mulungu ameenda kusera moto. Halo?
Halo.
Mungu anasema ameshawachilia moto na moto kamera kuwaka. Pileva cheli mintai piuni baklea rebentai piuni kentavel, ni wewe mwenyewe uamue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima wapendwa, ukubali usikubali, lakini moto umewashwa. Na kawona kusengwichi kwa dabona bantu bobe na msewadana na mke kwako, usewadana na mkama nyinyu, usewadana na wifi, jua kwamba ni moto.
Amen.
Halo?
Halo.
Lazima kwelelo modo goko vaviaka watanya vandu avashakusekunde Mulungu mwana wa mwandu kumwanya vandu na ndio kunde Mulungu. Halo?
Halo.
Unajua Abrahamu kile kitu kilimtesa. Watu wamejua mambo ya Abrahamu, seshukunde Mulungu, seshuko kile ndani na Mulungu, lakini hebu fuma kwa Abrahamu wafumie hao. Chuku cha mzao. Chuku cha Ben Serugi. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma Biblia inasema nini? Baba ya Abrahamu anaitwa Tera. Tera alikuwa na watoto wangapi? Tera alikuwa na watoto baba kande Tala na Datala hao. Abraham, Nahori na Haran. Harani o baba ni Mulungu ya baba hai. Na ile mimi wanaeleza kila siku milungu ya uchumi. Na hiyo roho ndio yenyewe iliingia Lutu. Ametokewa na Mungu, anaambiwa sasa naenda kufungua moto ya angamiza Sodom na Gomora. Genda mgondini. Yeye anakataa, anasema hii.
Yeko mbanganya kawi. Unajua kuna mambo mengine ambayo haikuandikwa. Lakini ukiangalia kwa kiroho utakuta yule mzee aliulizwa vile imbangani ikwande nyaye kandingini ikata na baiva kwande. Soma vile ndio alienda kulala na watoto hapo kwa panga. Kwande zino ni kugenda mgodinyi bado kabe kakadi ya mbanga. Alikusakata. Bwana Yesu.
Amen.
Sasa ndio unakuta mwanadamu ni mgumu akili zake. Yeye mbona kimbi. Lakini Mungu anamwambia na kufunya kumoni na familia ya wabe kazika na mwana mruna. Na mwana mruna ufuilo. Na hajui baba ndugu yake aliuliwa na madhabahu gani? Aliuliwa na madhabahu ya uchumi. Maana ndio wenyewe ilikuja kudhihirika kwa Lutu. Na kubanga kwa uchumi namba 9. Bwana Yesu sana. Anafune bigora sana lakini hata bora. Yaani bado vimani nikisha wewe umesha. Sasa ni wewe mwenyewe. Ukisoma Biblia inasema nini? Kila mahali alitokewa na Mungu, alijenga madhabahu. Lakini kasoma Biblia hivyo kusema kwamba hakuruhusiwa atoe sadaka. Maana Mungu hawezi kubali sadaka yako kama bado unafungamana na miungu. Na ndio unakuta watu wengi hata wakitoa dhabihu hapa tukivunja madhabahu bado Babeli. Bwana Yesu. Nilikuwa nazungumza na dada moja akaniambia, "Oh, tulivunjiwa." Akamwambia nyinyi mlivunjiwa, mimi sivunjagi madhabahu. Mimi huwa na disconnect. Mpaka nikufundishe kweli. Na kuna kubaki hata nyauko baki. Maana si yako. Ni yako. Kabona kabe kuneki ya ng'ombe kindo mari babana. Na msesegada kwa sikilo kuinyosha kila ituku. Sasa nikubona wapi? Sasa saa hii hata unaona wachungaji wengi wanateseka sasa. Kwa sababu wanajua kwa ukoo yao kulikuwa na mizimu. Na hata mpaka sasa wanazitambiki. Ni bebeni babu ni bebeni benda vya sera mimi shutu chukucha kwana aku ni mchungaji wa sera kabisa. Ulombia wantu usane lomisha bwana. Sasa ndio juu. Mwingine alikujaga hapa. Hai. Naomba bwana huduma mazungumzo wewe bwana, wewe ni chairman wa pande hii, pande ile, tena kwa chairman wa kanisani. Haiwezekani. Paka ukubali uachane na wale watu. Maana hapa Biblia inasema nini? Nerela modo. Hebu soma 51. Nasema nini?
Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano.
Haleluya. Wapendwa, kama hutakubali hiyo mafarakano bado uko na shida. Bwana basi. Kama kusekuna mafarakano dada, kusekuna mafarakano ndugu, bado uko na shida. Maana kama kindo baya nyama ya kusugusa. Tashangaa.
Mafuta.
Bwana Yesu. Na hakuna siku kiromo merichinjwa na dime, radachinjwa na kiu. Ama umeshawahi kumwona enda kindo hii get together. Shingi mabona zikichinjwa na dime. Silikuwa zinachinjwa usiku. Mama Aisha, sisi wanachinjwaga usiku.
Sijawahi kwenda.
Kodwa hepa. Lakini kama hata kama huendi na hujatolewa kwa ile nini miungu, ile nyama yako inawekwa. Si ndio wanakuwekea? Sasa dawa ni mpaka ukae na farakano na wao. Lakini kama kede hai, mwone sina shida hivyo namere kufuma.